Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli. Baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha Mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Bwana Yesu asifiwe. Basi nichukue wasaa huu kujitambulisha tena. Kwa majina naitwa Mwinjilisti Sinda Gervas Kadebuye. Nimeambatana na Dr. Paul hapa, ndiye atakayetuletea somo katika siku ya leo. Basi nitamwalika yeye atatufungulia kipindi hiki kwa ombi, na baada ya ombi tutaenda moja kwa moja katika somo la leo. Nikusihi tu uwe mtulivu, uendelee kujifunza katika michakato hii ya saa 11 na siku hizi za mwisho, ili basi tufae na tabia zetu, tujue ni nini iliyo kweli, ili tuweze kuandaliwa kwa ajili ya ghala la mbinguni. Basi Dr. Paul, karibu kwa ombi na kisha tuendelee na somo letu.
Wapendwa, habari ya jioni. Karibuni tena katika mwendelezo wa vipindi vyetu, na leo ni somo namba 3. Kabla ya kuanza somo, wale mlio na nafasi naomba tupige magoti, na wale ambao hawana nafasi tufumbe macho tuweze kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, ni masaa mengine tena tunapoendelea na mfululizo wa masomo haya ya uamsho, kuamsha watu katika makanisa ili wajue wajibu wao na kujiandaa kumlaki Yesu mawinguni. Amsha wana na binti zako kote ulimwenguni, uwaguse mioyo yao ili wakapate kupambanua mambo, wakapate kuangalia ishara zilizoko mbinguni ambazo zinaenda kutimia mara. Bwana ushuke, Bwana amsha kazi yako ya zamani. Katika jina lake Yesu tunaomba, amina.
Amina.
Somo la leo jioni ni somo namba 3 lenye kichwa kinachosema gharama ya utume, au kwa Kiingereza the cost of discipleship. Kabla ya kuanza somo, naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu anisomee fungu la maandiko ambalo linapatikana katika kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa sura ya 3 mstari wa 12.
Naam, katika Timotheo wa pili sura ya 3 fungu la 12 anasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa.
Asante. Tanza na utangulizi. Na utangulizi na utoa katika kitabu cha Luka sura ya 14 mstari wa 25 hadi wa 30. Ambapo anasema, makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kuumaliza, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi, watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kuonya dhambi za kanisani na hata nje. Lakini kwa kuwa alikuwa Baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, na kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Ndiyo maana alilipwa kwa kukatwa kichwa chake. Mjumbe wa Mungu anasema maisha na utume wa Yohana yaliisha. Kristo alikuwa amesema juu yake kwamba alikuwa zaidi ya nabii, na akasema hivi, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Alikuwa ameuawa kama mhalifu, si kwa sababu ya hatia yoyote iliyo juu yake, bali kwa sababu alikuwa bila hofu amekemea uhalifu. Maisha yake yasiyokuwa na doa, uchaji wake kivitendo, uadilifu wake na haki vilihukumu ukosefu wa uaminifu na maisha ya dhambi ya Wayahudi na hali kadhalika watu wa mataifa. Review and Herald ya Aprili 8, 1873 aya ya 13. Kazi ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kuonya dhambi za kanisani na hata nje. Lakini kwa kuwa alikuwa amemchukia baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, naam, na hata nafsi yake mwenyewe, na kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo, ndiyo maana alilipa kwa kukatwa kichwa chake. Maisha na utume wa Yohana yaliisha. Kristo alikuwa amesema juu yake kwamba alikuwa zaidi ya nabii, na akasema hivi, hajaondokea mtu katika wazao wa wanawake aliye mkuu kuliko Yohana Mbatizaji. Alikuwa ameuawa kama mhalifu, si kwa sababu ya hatia yoyote iliyo juu yake, bali kwa sababu alikuwa bila hofu amekemea uhalifu. Maisha yake yasiyokuwa na doa, uchaji wake kivitendo, uadilifu wake na haki vilihukumu ukosefu wa uaminifu na maisha ya dhambi ya Wayahudi na hali kadhalika watu wa mataifa. Review and Herald, Aprili 8, 1873 aya ya 13. Kwa wazi, Yohana Mbatizaji hakutoa Injili tu, alilaani matendo yasiyo ya uaminifu na dhambi, yaani machukizo sio tu ya Israeli bali watu wa mataifa pia. Na sasa nawaambieni, ikiwa wewe unadai kuwa mhubiri, onya dhambi za kanisani na hata mawaziri na wabunge, usiwaonee haya hata kama watakunyima zaka zao na sadaka. Wakati wa korona niliwashuhudia wachungaji wa lile linalodai kuwa kanisa la Masalio wanapokea ruzuku kutoka serikalini na halafu kuendesha chanjo siku ya Sabato. Mimi nikiwaita mbweha ati mnanikasirikia kuwa nataja dini za watu. Mimi nashambulia dhambi, maana ni mbaya na inaua, na siwezi kutaja dhambi ya mtu na nikasahau chama anachotoka. Mchungaji, linda chama chako kwa kuacha dhambi.
Amina.
Kazi aliyonipa Mungu ni kuzitaja dhambi zenu na kuwasihi kwa machozi mtubu. Wakati wa Jubilee ya kanisa la Waadventista wa Sabato kule Dodoma, nilishuhudia Mheshimiwa Rais akiendesha ibada ya huduma kuu siku ya Sabato, akienziwa kwa madaha na gwaride la Papa, yaani Pathfinders, na halafu baba askofu wote wawili wa kanda mbili wakipiga makofi na kushangilia. Ati hawa nao ni wapakwa mafuta wa Bwana. Sidhani, labda kama walipakwa mafuta ya nguruwe, hapo nitakubali. Waliopakwa mafuta wa Bwana wako wanawindwa na Ikulu ili kufungwa na kunyongwa kwa sababu ya imani yao au kukemea dhambi za Ikulu. Dini imepoteza rangi zake, na ndiyo maana serikali na kanisa zinaimba haleluya ya ekumene, yaani muungano wa makanisa chini ya bendera ya Utatu Mtakatifu. Can truth be popular? Je, ukweli unaweza kuwa mashuhuri? Hasha! Kwa nini hakuna mateso? Ni kwa sababu kanisa limefanana na ulimwengu. Wakati nilipokuwa nachukua masomo yangu ya uchungaji kule Philippines, nilishuhudia asubuhi moja msafara wa president wa General Conference Au tuseme police escort, zaidi ya magari 20 ukiingia chuoni. Halafu kwenye ibada siku hiyo ya Sabato polisi wakawa wakilinda sehemu zote. Nilipata kichefuchefu na alimanusura nijiuzuru kusomea uchungaji. Kanisa limepoteza dira. Dini ya kujikana nafsi haipo, na ndiyo maana wanagombania vyeo, kwenda Ikulu na kula meza moja pamoja na Mheshimiwa Rais. Je, Yesu alikaribishwa Ikulu? Jibu mwenyewe. Asubuhi moja nilipoingia darasani katika kufundisha wachungaji, niwaletea tendawili. Nikasema, tendawili. Wakajibu, tega nikutegue. Nikasema, Yesu na mitume wake Paulo, Petro, Yohana na kadhalika, kila walipohubiri Injili walizawadiwa kwa kupondwa mawe, kupata kichapo cha mbwa koko, mijeledi, kufungwa magerezani na kuuawa. Siku hizi wachungaji wetu wa kisasa au modern pastors, kila wanapokwenda kuhubiri Injili wanazawadiwa suti, kitambaa cha gauni cha mama mchungaji, magari na kadhalika. Nani walikuwa wanafanya kazi ya Mungu? Yesu na mitume wake au kizazi kipya cha wachungaji? Walishindwa kutoa majibu kwa kitendawili changu, wakabaki kunikodolea macho. Gharama ya Ukristo, the cost of discipleship, ni kukaribishwa Ikulu au kukatwa kichwa. Njoo ubatizwe kwa jina la Yesu ili uonje angalau joto la kuwa Mkristo. Kataa fundisho la mashetani la Utatu Mtakatifu, uone jinsi kila mtu atakavyokuinukia. Na huu ndio mtihani wetu, yaani kwamba Utatu Mtakatifu ni upagani kabisa na lazima ubatizwe katika jina lake Yesu ili upate kipawa cha Roho Mtakatifu.
Amina.
Tangu mwaka 1798 kanisa limekuwa Ikulu na ndiyo maana limejisahau. Kabla ya Yesu kurejea tena, shati liende jangwani ili kufunga agano na Mungu kwa mateso, kunyang'anywa mali, kuchapwa mijeredi na kadhalika na kadhalika. Shati turejee Efeso, kusalia nyumbani au mapangoni, kufukuzwa ajira na kadhalika, kwani ujumbe tunaohubiri ni unpopular, sio mashuhuri. Hili ndiyo kanisa la saa 11, na unakaribishwa kubatizwa kwa jina la Yesu baada ya kuukana Ukatoliki au Utatu Mtakatifu. Hata ajira zipo kwa wachungaji na qualifications au vigezo, sio digrii za theolojia, bali utakaso wa kulala njaa, kunyang'anywa mali zako, kufukuzwa na mke wako, kuitwa majina mengi mabaya. Na nina wasiwasi kwamba watakaoajiriwa ni darasa la saba, kwani wanamtegemea Mungu zaidi kuliko kisomo cha vyuo vya sayansi, na hawa ndio wataimaliza kazi katika kanisa la saa 11 au the final exodus au 11th hour movement kama Ellen G. White anavyosema. Kristo alisema katika uthibitisho wa Yohana, lakini ni nini ambacho alitoka ili kuona? Nabii? Naam, nawaambia, na zaidi ya nabii. Sio tu kwamba Yohana nabii angetabiri matukio ya baadaye, lakini alikuwa mtoto wa ahadi, akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu tangu kuzaliwa kwake, na alikuwa ameteuliwa na Mungu ili kutekeleza kazi maalum kama mwana matengenezo katika kuwatayarisha watu ili kumpokea Kristo. Nabii Yohana alikuwa kiungo cha kuunganisha kati ya vipindi viwili, yaani Agano la Kale na Agano Jipya. Review and Herald, Aprili 8, 1873, aya ya 14. Na mnukuu mjumbe wa Mungu: wajumbe waliotumwa na Mungu ili kutoa maonyo yake watachukiwa na wale wanaoonywa. Watu wanawashtaki kwa majanga yaliyo matokeo ya kujitenga kwao na haki. Wale ambao hivyo wanajiweka wenyewe chini ya mamlaka ya Shetani hawaoni mambo kama vile Mungu anavyoyaona. Wamepofushwa na Shetani. Wakati kioo cha Mungu kinapowekwa mbele yao, Baada ya kutubu na kugeuka kutoka dhambini, wanakuwa na ghadhabu ya kufikiri kwamba wanapaswa kukaripiwa. Wanadhani kwamba shambulizi lisilohitajika linaletwa kwao na kwamba wajumbe wa Mungu ndio maadui zao. Review and Herald, Oktoba 22, 1901, ukurasa wa 345, aya ya 10. Gharama ya utume. Gharama ya utume ni nini? Jibu: ubatizo wa moto. Kituo. Kuna ubatizo wa aina ngapi? Jibu: kuna ubatizo wa aina tatu, yaani ubatizo wa maji mengi, ubatizo wa maji tena mengi na katika jina la Yesu. Pili, ubatizo wa Roho, na tatu, ubatizo wa moto. Walio wengi wako tayari kuzamishwa majini na kuchukua wapiga picha na kufanyiwa sherehe ya ubatizo na kupewa zawadi ati wamekuwa wana na binti za Mungu. Makanisa karibu yote leo, asilimia zaidi ya 90 ni mashabiki shabiki tu yanayoenda kanisani kujionesha. Gharika ya mateso ikifumuka hapa, katika mapadri 100 utabahatisha labda watano. Wachungaji je, labda 10. Washiriki je, labda watano. Wengi wanakwenda kanisani ili kuonesha suti yake ya bei mbaya aliyoinunua au benzi lake kali aliloshusha kutoka Ulaya. Wala utauwa hakuna. Ikiwa wale wanaodai kuwa Wakristo wangekabiliwa na mateso kama ya zama za giza, basi ndio ungeona ni yupi Mkristo. Na sasa hayako mbali. Korona ndiyo ilikuwa mwanzo wa utungu, na msidhani kuwa imekwenda. Mnyama aliweka ulimwengu mzima kwenye maabara na kila mmoja alitii. Anajitayarisha na hivi punde atakamilisha zoezi lake. Hakuna njia ambayo mnyama anaweza kukamilisha 666 bila kupitia chanjo, na ndiyo maana serikali inaendelea kuihimiza kisirisiri unapoenda hospitalini. Mathayo 7:14 anasema hivi, bali mlango ni mwembamba na njia imesonga iendayo uzimani, nao wanaoiona ni wachache. Mjumbe wa Mungu anasema upagani uliona mapema kwamba kama Injili ingeshinda, basi mahekalu na madhabahu zake zingefagiliwa mbali. Kwa hiyo ukayakusanya majeshi yake ili kuangamiza Ukristo. Mioto ya mateso ikawashwa, Wakristo wakaporwa mali zao na kufukuzwa kutoka majumbani kwao. Wakastahimili mashindano makubwa ya maumivu. Waibrania 10 mstari wa 32. Walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa mafungo na kwa kutiwa gerezani. Waibrania 11:36. Wengi sana wakatia muhuri ushuhuda wao kwa damu yao, wenye vyeo kwa watumwa, wasomi kwa wajinga, wote waliuawa bila huruma. The Great Controversy, ukurasa wa 37. Ninakishitaki kizazi hiki kwenye mahakama ya Mungu kwa sababu kinapenda pesa kuliko kumpenda Mungu. Wakionywa wanakasirika. Waziri akiambiwa acha biashara kuwa na kimada, chuki inakuwa kubwa. Nyumba ndogo imekuwa mtindo wa kisasa kwa walio na pesa. Wasanii wa nyimbo za muziki wa kizazi kipya, kwao kubadilisha wanawake kama nguo ndiyo dini yao. Tena wana magazeti yao ya udaku na yana washabiki wengi kuliko unavyodhani. Je, watoto wetu watapona wakiwa wamezungukwa na uovu kila mahali? Na kuna wachungaji wengine baada ya kufundisha uadilifu wanatembea na kondomu kwenye briefcase, ati wanafundisha vijana kujiepusha na ngono nzembe. Je, nitakuwa na dhambi nikiomba malaika waangushie mawe wachungaji kama hao? Kaisari aimbe wimbo wa kondomu, ati na mchungaji naye aimbe wimbo wa kondomu. Ni nani atakayemwongoa mwingine? Ndiyo maana mnakaribishwa Ikulu. Tangu lini nabii wa Mungu aliwahi kukaribishwa Ikulu? Can the truth be popular? Nay. No. Nabii wa Mungu husema kila ambacho Mungu anamwambia kusema, na yuko tayari kufa kuliko kutenda dhambi. Yaani, hata Kaisari akiwakaribisha Ikulu, ninyi viongozi wa dini, anawashangaa kuona wale mnaojiita kuwa ni wachungaji, mapadri na mashehe kuwa ni wapiga pesa tu katika jina la Yesu.
Gharama ya Ukristo. Ukienda kanisani utapata kichefuchefu kwa utambulisho wanaotoa. Mfano, na nukuu hapo, mbele yetu kuna mchungaji amesomea uchungaji Marekani kwa miaka 10 na ana digrii 4, yaani Bachelor of Theology, Masters of Arts in Religion, Master of Divinity na PhD. Ametembelea mabara yote duniani na ana mke mrembo na watoto watatu wanasoma shule za English medium au international schools. Ana gari yake nzuri aliyokuja nayo kutoka Marekani. Ana uzoefu mwingi na ni mtu wa Mungu. Je, huu sio ujambazi wa madhabahuni? Hawa sio Mafarisayo wa karne ya 21? Waandishi na Mafarisayo kazi yao ni kuketi kwenye viti vya Musa hekaluni. Digrii zako zinatusaidia nini sisi walala hoi tunaoishi kwenye nyumba za nyasi? Sisi tuambie habari za Yesu wa Nazareti na inatutosha.
Amina.
Hata Dar es Salaam hatuna ndoto ya kufika, na hiyo Marekani tuuze nini ili tupate nauli? Nyumba ya nyasi na kuku wawili ndiyo estate yangu. Tunamtaka Yesu kituo, na hawa ndio wanaoitwa ati ni Wakristo wenye degrees na wanajiona ni miungu kweli kweli, hasa wakishavaa hizo suti zao za kifarisayo au clerical collar. Ati mtu wa Mungu. Wewe unamjua mtu wa Mungu? Mtu wa Mungu anayemjua ni Mungu peke yake, maana ndiye anasoma moyo kama karatasi. Mtu wa Mungu ni yule anayekoma kutenda dhambi. Kituo.
Amina.
Mjumbe ana ujumbe na anafanana na ujumbe. Yaani a messenger has the message and resembles the message. Wachungaji karibu asilimia 99 walipotoka vyuoni walimwacha Roho Mtakatifu kule na wakapewa vyeti vya PhD. Mnajua maana ya PhD? Permanent head damage. Vichwa vilisha noki. Roho Mtakatifu hayupo. Kama mngekuwa wasomi, si mngepanda juu mkamshusha Yesu aje atupeleke mbinguni? Wamevaa pete ati wameoa. Wakija kwenye makambi, wanawaambia washiriki wa kawaida walale kambini, wao wanakwenda kulala kwenye mahoteli ya fahari. Yesu alikuwa anakula na wanafunzi wake na hata kulala nao. Nilikuwa ninahoji, kwa nini hao hawapendi kulala na wazee wa kanisa au kukambika na washiriki? Baada ya utafiti wa kina, nikabaini kuwa huko hotelini mchungaji ana fursa nzuri ya kukutana na Salome na Maria. Tena bila aibu anazini, maana hakuna mzee wa kanisa anayemuona. Na anazini huku amevaa pete ya ndoa mkononi. Hizo hela za allowances anamuhonga Salome. Kesho yake anakuja kwenye mkutano na haoni aibu, anahubiri halafu anawaambia washiriki ati ana mke mmoja. Ndiyo maana mimi huwa sivai pete ya ndoa. Ndoa ni agano la wawili na sihitaji kuvaa pete ili nijulikane kuwa nimeoa. This is the generation of modern pastors. Yaani kizazi cha majoka, na wanatudanganya ati tufunge tupate mvua za masika. Sijui, labda mvua za maji ya bahari ya Hindi au ziwa Victoria mtazipata, lakini sio za Roho Mtakatifu. Gharama ya Ukristo ni nini? Kipindi cha utawala wa Kirumi watu walikwepa kuitwa Wakristo, kwani ukijulikana kuwa ni Mkristo, kifo kilikuwa ni malipo yako. Watu wote wanasema Kaisari ni Bwana, halafu na wewe unasimama na kusema Kristo ni Bwana, si unachinjwa tu? Na hiyo ndiyo ilikuwa amani ya Roma au Pax Romana. Leo hii Ukristo umeingia Ikulu. Can truth be entertained in the State House? I doubt. Tena wanakuuliza ati wewe ni Mkristo, Muislamu au dini za mababu. Mkristo? Namtafuta Mkristo wala simuoni. Maana huko Ikulu hakuna mateso, huko misheni hakuna mateso, na kipimo cha Ukristo ni mateso kulingana na Timotheo wa pili 3:12. Mjumbe wa Mungu anathibitisha hili.
Anasema mateso hulisafisha kanisa, amani huzalisha umati wa waigizaji wa dini, dhiki huwafagilia mbali wote nje ya kanisa. Testimonies for the Church Volume 4 ukurasa wa 89. Ati Muislamu anamuoa Mkristo na wanaishi pamoja na kuzaa watoto. Huyu Mkristo aliyeolewa hajui maana ya Ukristo. The cost of discipleship, the cost of Christianity ni kumwaga damu yako kama shahidi wa Yesu, kuhesabu gharama. Kama Mwokozi wako alimwaga damu ili kukukomboa wewe, unadhani utaingia mbinguni huku unakata maono au unacheza sijui kwenye kitchen party? Sahau. Mambo yamebadilika, ndiyo maana hakuna mateso. Kwa nini hakuna mateso? Kwa sababu kanisa limefanana na kiwango cha ulimwengu, na kwa hiyo haliamshi upinzani. The Great Controversy ukurasa wa 48. Linakula meza moja na serikali, linakula meza moja na wazinzi na wezi. Mchungaji, asante kwa ujumbe wako, si kwa sababu amehifadhi dhambi yako ya uzinzi. Maneno ya nabii yametimia. Waliokuwa ngome ya kweli wamegeuka na kuwa wawakilishi wa shetani kwa kutayarisha ibada ya sanamu ya mnyama. The Desire of Ages ukurasa wa 36. Bwana Mungu wa Israeli analia sana, kwani aliuchagua mji wa Yerusalemu au SDA na kuuweka kati ya mataifa au madhehebu mengine, lakini umeasi hukumu za Bwana kwa kutenda mabaya kuliko mataifa hayo, nao umeasi sheria kuliko nchi au madhehebu ziuzungukazo. Unaweza kusoma hiyo katika Ezekieli sura ya 5 mstari wa 5 hadi wa 8. Aidha, mji huu au SDA uliokuwa mwaminifu umekuwaje kahaba? Yeye aliyejaa hukumu ya haki, haki ilikaa ndani yake, bali sasa wauaji. Wakuu wako, yani viongozi wa SDA na wachungaji, ni waasi na rafiki za wevi au Wakatoliki. Kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo, hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hayawawasilii. Isaya sura ya 1 mstari wa 21 na 23. Ngoja nikuletee angalau kiasi kidogo cha mashahidi wa imani, na halafu ujilinganishe ikiwa wewe ni Mkristo au mwigizaji au tungesema mwangaji tu katika Yerusalemu. Rejea unazoweza kusoma ni Biblia, Pambano Kuu, na kitabu kingine cha kurasa 256 kinaitwa Foxe's Book of Martyrs. Hata kwenye mtandao utakikuta. Tuanze na mtangulizi wetu Yesu Kristo. Alihubiri miaka 3.5, akashtakiwa na watu wake Wayahudi kama asiyetii serikali ya Rumi na kukufuru kwa kujiita mwana wa Mungu. Aliangikwa msalabani siku ya Ijumaa mwaka 31 BK. Shemasi Stefano alihubiri Injili kwa uaminifu akiwa amejazwa na Roho Mtakatifu. Wasaliti wa Kristo walimponda mawe mpaka kufa. Ni katika kipindi hiki ambapo mateso makubwa yalilipuka dhidi ya wale wanaodai imani yao katika Kristo kama Masihi au kama nabii. Wakristo wapatao 2,000 pamoja na Nikanoro, mmoja wa mashemasi 7, waliuawa. Yakobo mkubwa ni shahidi mwingine aliyefuata. Katika historia ya Matendo ya Mitume alikuwa Yakobo mwana wa Zebedayo, kaka mkubwa wa Yohana na jamaa wa Bwana wetu. Haikuwa mpaka miaka 10 baada ya kifo cha Stefano ndipo mauaji ya pili yalifanyika, kwani Herode Agripa aliteuliwa kuwa gavana wa Uyahudi. Kwa nia ya kujipendekeza kwao, aliibua mateso makali dhidi ya Wakristo na akaamua kufanya pigo kwa kushambulia viongozi wao. Clemens Alexandrinus aliandika kuwa wakati Yakobo alipopelekwa mahali pa kuuawa shahidi, mshtaki wake aliletwa kueleza mwenendo wake na ujasiri wa ajabu wa mtume, na bila hofu akaanguka chini miguuni kwake kuomba msamaha, akidai yeye mwenyewe ni Mkristo na akiamua kwamba Yakobo hapaswi kupokea taji ya kuuawa shahidi peke yake. Hivyo wote wawili walikatwa vichwa kwa wakati mmoja. Mtume wa kwanza kwa shangwe na kwa uthabiti akakinywea kikombe ambacho alikuwa amemwambia Mwokozi wetu alikuwa tayari kukinywea.
Timoni na Parmenas waliuawa kishahidi wakati huo huo, mmoja huko Filipi na mwingine huko Makedonia. Matukio haya yalitokea mnamo mwaka 44 BK. Filipo alizaliwa Betsaida, Galilaya, na kwa mara ya kwanza aliitwa kwa jina mwanafunzi. Alifanya kazi kwa bidii huko Asia ya Juu na aliuawa shahidi huko Heliopolis katika Frigia. Alipigwa mijeledi, akatupwa gerezani na baadaye akasulubiwa mnamo mwaka 54 BK. Mathayo ambaye kazi yake ilikuwa ya mtoza ushuru alizaliwa Nazareti. Aliandika Injili yake kwa Kiebrania ambayo baadaye ilitafsiriwa kwa Kiyunani na Yakobo mdogo. Eneo la kazi yake lilikuwa Parthia na Ethiopia. Katika nchi ya mwisho alipata kuuawa shahidi, akiuawa kwa kunyongwa katika mji wa Nadaba mnamo mwaka 60 BK. Yakobo mdogo anafikiriwa na wengine kuwa ndugu wa Bwana wetu kwa mke wa kwanza wa Yusufu. Alichaguliwa kusimamia makanisa ya Yerusalemu na ndiye mwandishi wa waraka wa Yakobo katika orodha takatifu. Katika umri wa miaka 94 alipigwa, kupondwa mawe na Wayahudi na mwishowe ubongo wake ulimwagwa chini kwa kupigwa rungu la kichwa. Matia aliyechaguliwa kushika nafasi ya Yuda alipigwa mawe huko Yerusalemu na kisha kukatwa kichwa. Na kuletea uone jinsi ambavyo moto wa mateso uliokuwa unaendelea. Andrea nduguye Petro alihubiri Injili kwa mataifa mengi ya Kiasia, lakini alipowasili Edesa alichukuliwa na kusulubiwa msalabani, ambao mwisho wake ulikuwa umebadilishwa ardhini, hivyo kupatikana kwa neno msalaba wa Mtakatifu Andrea. Mtakatifu Marko alizaliwa na wazazi wa Kiyahudi wa kabila la Lawi. Aliongolewa kuwa Mkristo na Petro, na chini ya ukaguzi wake aliandika Injili yake kwa lugha ya Kiyunani. Marko alivutwa vipande vipande na watu wa Alexandria katika sherehe kubwa ya Serapis. Sanamu yao na maisha yake yakakoma chini ya mikono yao isiyo na huruma. Petro mtume alihukumiwa kifo na kusulubiwa. Hegesippus anasema kwamba Nero alitafuta jambo dhidi ya Petro ili amue, ambapo watu walipogundua walimsihi Petro kwa sauti kubwa kwamba akimbie. Petro aliondoka ili kujiepusha na mateso, lakini alipofika kwenye lango la mji alimwona Bwana Kristo akija kumlaki, na katika kumwabudu akamuuliza, "Bwana, unakwenda wapi?" Yeye akamjibu akasema, "Nimekuja tena ili nisulubiwe." Kwa hili Petro akibaini kuwa ni wakati wake wa kuteswa, alirudi jijini. Jerome anasema kwamba alisulubiwa kichwa chini na miguu yake juu kutokana na ombi lake. Paulo mtume ambaye hapo awali aliitwa Sauli, baada ya taabu yake kubwa na kazi isiyoelezeka katika kueneza Injili ya Kristo, aliteswa pia katika mateso haya ya kwanza chini ya Nero, alikatwa kichwa. Yuda nduguye Yakobo aliyeitwa Tadaeus alisulubiwa huko Edesa mnamo mwaka 72 BK. Bartolomayo alihubiri katika nchi kadhaa na baada ya kutafsiri Injili ya Mathayo kwa lugha ya Kihindi alieneza katika nchi hiyo. Kwa muda mrefu alipigwa kikatili na kisha kusulubiwa na waabudu sanamu wasio na subira. Thomas aliyeitwa Didymus alihubiri Injili huko Parthia na India na akasisimua hasira ya makuhani wa kipagani. Aliuawa shahidi kwa kuchomwa mkuki. Luka mwinjilisti alikuwa mwandishi wa Injili ambayo inakwenda chini ya jina lake. Alisafiri na Paulo kupitia nchi kadhaa na anadhaniwa kunyongwa kwenye mzeituni na makuhani wa ibada ya sanamu ya Ugiriki. Simoni aitwaye Zelote alihubiri Injili huko Mauritania, Afrika na hata huko Uingereza Katika nchi ya mwisho alisulubiwa mnamo mwaka 74 BK. Yohana mwanafunzi mpendwa alikuwa ndugu wa Yakobo mkubwa. Makanisa ya Smirna, Pergamo, Sardi, Filadelfia, Laodikia na Thiatira yalianzishwa na yeye. Kutoka Efeso aliamuriwa apelekwe Rumi ambapo inathibitishwa alitupwa kwenye sufuria ya mafuta yanayotokota. Alitoka kwa muujiza bila kuungua. Domitian baadaye alimfukuza au alimbanish, alimfutilia mbali kwenda katika kisiwa cha Patmos ambapo aliandika kitabu cha Ufunuo. Nerva mrithi wa Domitian alimkumbuka. Alikuwa mtume pekee aliyeepuka kifo cha vurugu. Barnaba alikuwa wa Kupro, lakini alikuwa na asili ya Kiyahudi. Kifo chake kilitokea mnamo mwaka 73 BK. Na bado licha ya mateso yote haya na adhabu za kutisha, kanisa liliongezeka kila siku likiwa limejikita katika mafundisho ya mitume na damu ya watakatifu. Nimewataja mitume, ngoja nitoe mfano angalau mmoja wa mateso ya kimbali au familia. Perpetua alikuwa mwanamke aliyeolewa wa miaka 22. Wale ambao waliteswa naye walikuwa Felistas, mwanamke aliyeolewa wa makamo na mtoto wakati wa kukamatwa kwake, na Revocatus mkatukumeni wa Karthago aliyekuwa mtumwa. Majina ya wafungwa wengine waliokusudiwa kuteswa wakati huu walikuwa Saturninus, Secundus na Saturi. Siku iliyoteuliwa ya kunyongwa, waliongozwa kwenye uwanja wa michezo ya Kirumi au Roman Amphitheater. Saturi, Saturninus na Revocatus waliamuliwa kufungua mlango wa simba kati ya wawindaji waliokuwa wakitunza simba. Wawindaji wakiwa wamepangwa katika safu mbili, walikimbia kati na kutolewa ghafla, na hao wafungwa wengine walipigwa vibaya sana wakati walipopita. Felistas na Perpetua walivuliwa nguo ili kutupwa kwa dume la simba lililomshambulia kwanza Perpetua na kumziraisha, kisha kwa mchupo wa ghafla likamchana Felistas na kumwaga damu yake hovyo, lakini sio kuwaua. Mnyongaji alifanya hivyo kwa upanga. Revocatus na Saturi waliuawa na simba. Saturninus alikatwa kichwa na Secundus alikufa gerezani. Mauaji haya yalikuwa mnamo mwaka 205 BK, siku ya 8 ya Machi. Speratus na wengine 12 vile vile walikatwa vichwa kama ilivyokuwa Andokozi huko Ufaransa. Hii ndiyo gharama ya utume. Hii ndiyo gharama ya Ukristo. The Cost of Discipleship, katika sura ya kwanza na sehemu ndogo ya sura ya pili. Bado sijaingia kwenye sura zilizobaki za kitabu kiitwacho Foxe's Book of Martyrs. Kuna mauaji ya jamii za Kikristo ambapo Warumi walitupa mama na watoto wao kwenye kundi la simba na kuachwa wararuliwe bila huruma. Mnaiba, mnazini, mnasema uongo, halafu mnatembea vifua mbele ati ni Wakristo. Sidhani. Wachungaji na mapadri wanahubiri injili mfu, maana usanii upo kila sehemu. Wao wenyewe ni waigizaji makanisani. Saa imewadia ili injili ya kweli ihubiriwe na inahubiriwa kwa damu kuanzia Tanzania. Utachagua kuanguka mikononi mwa Mungu au mikononi mwa Kaisari. Injili yangu ni ya vitendo na sio ya kucheka na dhambi. Ninawatangazia uwezi wote Tanzania, mwache kuiba, mkasukume matoroli au kukata mkaa kituo. Ninawapa miezi 6 ili muwe mmeacha. Msipoacha mjiandae kuangushiwa mawe na malaika. Kama polisi mmewafanya shemeji zenu, mimi niko kazini na nimeajiriwa na mbingu. Kwa IGP mnaweza kumhonga au kumkwepa, kwa Mungu hamponi. Na ninyi wazinzi na wezi serikalini mjiandae, maana shoka limekwisha kuwekwa kwenye shina ili waangamie wote wasiosikia sauti ya Mungu na kubaki kujifurahisha katika udhalimu.
Jitakaseni na kuacha dhambi. Vita hivi nitakuwa ninapiga magoti, halafu malaika au polisi wa mbinguni wanafanya kazi. Ole wangu mimi Pastor Tula nisipoihubiri injili hii ambayo Mungu amewaruka watu wote na kunikabidhi ili niseme bila kuhofia mtu yeyote. Kuna Watanzania wangapi? Kuna wazungu wangapi? Na sidhani kwamba kuna anayehubiri jinsi ninavyohubiri hivi. Nahubiri hivi, nitahubiri sio chini ya miaka 3, angalau watu mwelewe kanisa la saa 11. Hilo Mungu atakaloliweka kinywani mwangu ndio nitakalolisema. Kuna watu wanaosema ujumbe huu utaleta mateso, kaa pembeni.
Amina.
Ujumbe huu hauwezi kuhubiriwa, na uhubiri. Na niko tayari kuhubiri hata mbele ya rais, mbele ya mapolisi, siogopi mtu yeyote. Tena nikihubiri ndio limzigo ambalo Mungu ameniwekea linakuwa limekuwa jepesi.
Amina.
Ila nikikaa nayo maneno yananifanya nashindwa hata kutembea. Tuangalie Yeremia 12 mstari wa 5 ambapo anasema, ikiwa umepiga mbio pamoja na hao waendao kwa miguu nao wamekuchosha, basi wawezaje kushindana na farasi? Na ujapokuwa katika nchi ya amani u salama, lakini utafanyaje hapo katika kiburi cha Yordani? Waibrania 12 mstari wa 4 anasema, hamjafanya vita hata kumwagika damu mkishindana na dhambi. Unalea dhambi kama mchicha. Unatakiwa ufike mahali ukome kufanya dhambi, vinginevyo kimbunga kinakuja.
Amina.
Na alipoifungua muhuri ya 4, nikasikia sauti ya yule mwenye uhai wa nne akisema, njoo. Nikaona tazama, farasi wa rangi ya kijivujivu, na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti, na Kuzimu akafuatana naye. Nao wakapewa mamlaka juu ya robo ya nchi, waue kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni na kwa hayawani wa nchi. Ufunuo 6 mstari wa 7 hadi wa 8. Korona ilikuwa ni mwanzo wa utungu ili kutimiza muhuri ya 4 chini ya serikali moja ya dunia au New World Order au 666. Muhuri ya kwanza, Ufunuo 6 mstari wa kwanza hadi wa pili, humuonesha farasi mweupe. Yaani ujumbe tulio nao unatakiwa kuwa safi. Na yeye aliyempanda alikuwa na uta, akapewa na taji, naye akatoka ali akishinda tena apate kushinda. Wako wachache tu. Ungejua ni jeshi kubwa. Si mnasoma katika Danieli 2 kwamba jiwe lile likaiponda sanamu. Jiwe lile ni watakatifu 144. Asema huyu farasi mweupe humaanisha haki ya biharusi wa Kristo. Watakatifu 144,000 au kanisa la saa 11 wanaokwenda kote wakiangaza kwa wokovu nyuma yao kama taa inavyoangaza. Inamwakilisha Kristo na watakatifu wakati wa kilio kikuu cha usiku wa manane, na ilianza pale Morogoro tarehe 10 mwezi wa pili mwaka 2023, lakini mashetani yakaamka na ikazuiwa kwa muda. Uta mikononi mwa aliyempanda farasi na taji huwakilisha ushindi wa biharusi watakatifu 144,000 kama taji ya utukufu katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako.
Amina.
Isaya 62 mstari wa kwanza hadi wa 5. Na nitasoma: kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama tai wakayo. Mstari wa pili, na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nawe utaitwa jina jipya litakalotajwa na kinywa cha Bwana. Mstari wa 3, nawe utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Mstari wa 4, hutaitwa tena aliyeachwa, wala nchi yako haitaitwa tena ukiwa, bali utaitwa Hefziba, na nchi yako Beula, kwa kuwa Bwana anakufurahia na nchi yako itaolewa. Mstari wa 5, maana kama vile kijana amuavyo mwanamwali, ndivyo wana wako watakavyokuoa wewe, na kama vile bwana arusi amfurahiavyo bibi arusi, ndivyo Mungu wako atakavyokufurahia wewe. Mjumbe wa Mungu anasema, wakati nikiwa Battle Creek, nataka niwaeleze jinsi njia hii ilivyo nyembamba. Watu wanadhani kwamba Ukristo ni kuwa na makanisa makubwa na wafuasi wengi. Ngoja nikueleze mjumbe wa Mungu anavyoelezea juu ya njia nyembamba tunayotakiwa kusafiri.
Anasema, wakati nikiwa Battle Creek mnamo Agosti 1868 niliota kuwa na kundi kubwa la watu. Sehemu ya mkutano huu ilianza tayari kusafiri. Tulikuwa na mabehewa makubwa. Tulipokuwa tukisafiri, barabara ilionekana kupanda. Upande mmoja wa barabara hii kulikuwa na kilima kirefu. Kwa upande mwingine kulikuwa na ukuta mrefu, laini, mweupe na kama wa kumalizia mgumu kwenye vyumba vilivyopakwa. Tulipokuwa tukisafiri, barabara ilizidi kupungua na kuwa kali. Katika sehemu zingine ilionekana kuwa nyembamba sana kiasi kwamba tusingesafiri tena na mabehewa yaliyosheheni. Kisha tuliyafungua kutoka kwenye farasi, tukachukua sehemu ya mzigo kutoka kwenye mabehewa na kuiweka juu ya farasi na kusafiri kwa farasi. Tulipoendelea, njia bado iliendelea kuwa nyembamba. Tulilazimika kusogelea karibu na ukuta ili kujiokoa tusianguke kwenye barabara nyembamba chini ya mwinuko. Tulipofanya hivi, mizigo juu ya farasi ilijikwaa ukutani na kutusababisha kuyumba kuelekea kwenye kilima. Tuliogopa kwamba tungeanguka na kupondwa vipande vipande kwenye miamba. Kisha tulipunguza mzigo kutoka kwenye farasi na ukaanguka juu ya upeo. Tuliendelea kupanda farasi tukiogopa sana. Tulifika kwenye sehemu nyembamba barabarani kiasi cha kupoteza usawa wetu na kuanguka. Kwa nyakati kama hizo, mkono ulionekana kuchukua hatamu na kutuongoza juu ya njia hatari. Kadri njia ilivyozidi kuwa nyembamba, tuliamua kuwa hatuwezi tena kwenda kwa usalama tukiwa juu ya farasi, na tukawaacha farasi na kwenda kwa miguu kwa safu moja, mmoja akifuata nyayo za mwingine. Kwa wakati huu kamba ndogo zilishushwa kutoka juu ya ukuta mweupe safi. Hizi tulizishika kwa shauku kutusaidia katika kuweka usawa wetu kwenye njia. Tulipokuwa tukisafiri, kamba hizo zilihamia karibu nasi. Njia hiyo mwishowe ilikuwa nyembamba sana kiasi kwamba tulihitimisha kuwa tungeweza kusafiri salama zaidi bila viatu vyetu. Kwa hivyo tulivivua kutoka katika miguu yetu na tukatembea bila kuwa navyo. Muda mfupi kidogo iliamuliwa kuwa tungeweza kusafiri salama zaidi bila soksi zetu. Hizi ziliondolewa na tukaendelea na miguu tupu. Kisha tulifikiria wale ambao hawakuwa wamezoea kutindikiwa na shida. Walikuwa wapi sasa? Hawakuwa katika kundi. Katika kila badiliko, baadhi waliachwa nyuma na wale tu waliobaki ni waliokuwa wamezoea kuvumilia shida. Dhiki za njiani ziliwafanya tu hawa kuwa na bidii zaidi kuendelea hadi mwisho. Hatuwezi kuhubiri Injili katika shida. Yesu alishafanya hayo na mitume. Hujui unachokiongea. Ikiwa Wakristo wa zamani walikatwa vichwa, wakanyang'anywa mali zao, hata sasa hivi nakuja kujitokeza. Mjumbe wa Mungu anaendelea kusema, hatari yetu ya kuanguka kutoka njiani iliongezeka. Tulisogea karibu na ukuta mweupe, lakini hatukuweza kuweka miguu yetu kikamilifu kwenye njia, kwani ilikuwa nyembamba sana. Kisha tukaachia karibu uzito wetu wote juu ya zile kamba, tukisema tumeshikilia kutoka juu, tumeshikilia kutoka juu. Maneno yale yale yalitamkwa na kundi lote kwenye njia nyembamba. Tuliposikia sauti za furaha na tafrija ambazo zilionekana kutoka kwenye shimo chini, tulishtuka. Tulisikia viapo vya kihuni, mzaha mchafu na nyimbo za chini mbaya. Tulisikia wimbo wa vita na wimbo wa densi. Tulisikia muziki wa ala na kicheko kikubwa kilichochanganyika na laana na kilio cha uchungu na kuomboleza kwa uchungu, na tulikuwa na wasiwasi zaidi kuliko hapo awali kuendelea kwenye njia nyembamba ngumu. Wakati mwingi tulilazimika kuachia uzito wetu wote juu ya kamba zilizoongezeka kwa ukubwa tulipoendelea. Life Sketches of Ellen G. White, ukurasa 190 hadi 191. Hiyo ni njia nyembamba.
Amina.
Kama hujazoea kiu, kama umezoea kutembea na tugarigari mijini na kukaa kwenye sijui tujumba twa fahari, Unaenda kukimbilia polini, vinginevyo ukose wokovu. Kama mke wa Luti aligeuka nyuma na kuwa nguzo ya chumvi, wengi wanakuja kugeuka kuwa nguzo ya chumvi. Njia ni nyembamba nayo imesonga. Napenda kuhitimisha somo langu leo. Ni sauti ya mtu aliye nyikani, ni sauti ya mtu aliye mijini, ni sauti ya mtu aliye angani, ni sauti ya mtu aliye mashambani. Itengenezeni njia ya mfalme mkuu Yesu, maana anakuja hakika.
Amina.
Kawaambieni wote unaokutana kuwa saa ya kurejea nyumbani imewadia. Kamwambieni rais wa Tanzania kwa Yesu anakuja na cheo cha urais hakitamsaidia chochote, bali atubu dhambi zake zote na ndio usalama pekee.
Amina.
Kawaambieni mawaziri wote wakome kabisa kutenda dhambi iwaye yote, maana Yesu mfalme mkuu anakuja. Na ninyi wakuu wa mikoa Tanzania yote, acha udanganyifu au wizi uwao wote, acha uzinzi na uwe mwadilifu, mtoto mtiifu wa Yesu Kristo. Kituo. Ninyi polisi, ridhikeni na mishahara yenu, acha kula rushwa, maana unavunja amri ya Mungu. Mshahara wako unakutosha. Shoka limekwisha wekwa kwenye shina, ili waangamie wote wasiosikia sauti ya Mungu na kubaki kujifurahisha katika udhalimu. Na hii ndiyo Injili, sio hizo injili zenu mfu za makanisani ambako wachungaji wamebaki kuwanga katika Yerusalemu wakisha shiba zaka na sadaka za washiriki wasiojua wanatoka wapi na wanakwenda wapi. Na ninasema kwa msisitizo, na ndipo mtajua kuwa hii siyo injili ya kawaida. Wezi wa Tanzania, ninawapa miezi 6, mwache kazi yenu chafu ya wizi, na ole msipoacha, kwani mtajua Mungu ni mkali kiasi gani. Ninyi viongozi wa dini na serikali, baada ya kuacha kumcha Mungu, mnatunga sheria ati mhubiri asitaje dhambi za viongozi wa dini na serikali. Safari hii patachimbika, maana malaika wote wameshuka ili kukomesha uovu wa mwanadamu uliokithiri. Na nimesaini mkataba na Mungu kuhubiri hii injili isiyochanganywa na maji kwa miaka 4.
Amina.
Enyi malaika, kaa sawa ili mwanze na hapa Tanzania na kuendelea katika dunia yote. Atitumia lugha ya diplomasia. Hilo analoliweka Bwana moyoni mwangu ndiyo diplomasia, ili watu watubu.
Amina.
Na anayepika ugali ndiye anajua utaiva saa ngapi. Wengi mnadanganyika eti bado tuna miaka 30. Hakuna. Niliwaambia vijana kule Morogoro, muwe mapema, maana majambazi yameshika dunia hii kwenda kuitupa shimoni. Hata miaka 4 ni mingi. Yanakuja kuleta muungano, yani hamjui yanaenda kutokea. Yani dunia imefika ukingoni. Leo kuna haja ya sauti ya kemeo kali, kwani dhambi za kuhuzunisha zimewatenga watu kutoka kwa Mungu. Ukafiri, ushoga unakuwa mtindo kwa kasi. Hatumtaki huyu atutawale, ni lugha ya maelfu. Luka 19:14. Mahubiri laini yanayohubiriwa mara nyingi hayaleti hisia ya kudumu. Baragumu haitoi sauti maalum. Wanadamu hawakati kwenye moyo na ukweli ulio wazi, ulio mkali wa neno la Mungu. Kuna watu wengi wanaodai kuwa Wakristo ambao kama wangeeleza hisia zao halisi wangesema, kuna hitaji gani lilopo la kusema waziwazi? Eh? Sema pole pole. Wanaweza pia kuuliza, kwa nini Yohana Mbatizaji aliwaambia Mafarisayo, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya ninyi kuikimbia hasira itakayokuja? Luka 3:7. Kwa nini alichochea hasira ya Herodia kwa kumwambia Herode kwamba ni kinyume cha sheria kwake kuishi na mke wa ndugu yake? Mtangulizi wa Kristo alipoteza uhai wake kwa kunena kwake wazi. Kwa nini asingekuwa ameenda nao vizuri bila kuamsha ghadhabu ya wale waliokuwa wakiishi dhambini? Tunaita kwenye vyuo vya theolojia, anasemaje? Eh? Fuata ethics, eh? Utawasikia haki za binadamu. Pumbafu mtupu. Wewe unaleta ushoga alafu unasema haki za binadamu. Ni kwa sababu Mungu hajaniita nitanyonga hao mashoga wote tupo huko nani hii.
Amina.
Maana ni upumbavu hata unaposema eti wana argue. What are you arguing? Pumbavu mtupu.
Yaani watu hawajachukia dhambi. Yaani mimi nikiona wanasema eti mashoga mashoga, hakuna haja ya mjadala. Hawa wameenda kinyume na Biblia, chukua tupa huko. Na nikiona makanisa mengine yana champion eti mashoga nao, nasema haya makanisa nayo yalishakufa. Kwa hiyo watu ambao wangepaswa kusimama kama walezi waaminifu wa sheria ya Mungu wamehoji mpaka sera imechukua nafasi ya uaminifu na dhambi inaruhusiwa kwenda bila kukemewa. Je, ni lini sauti ya karipio la uaminifu itasikika mara nyingine tena kanisani? Wewe ndiwe mtu huyo. Samueli wa pili 12:7. Maneno kama haya ambayo yako wazi bila kukosea yaliyosemwa na Nathani kwa Daudi mara chache yanasikika katika mimbari za leo. Kwa nadra huonekana katika vyombo vya habari vya umma. Kama yasingekuwa nadra sana, tungeona zaidi uwezo wa Mungu ukifunua kati ya watu. Wajumbe wa Bwana hawapaswi kulalamika kwamba juhudi zao hazina matunda mpaka watubie upendo wao wenyewe kwa idhini na shauku yao ya kuwafurahisha watu ambayo huwaongoza kukandamiza ukweli. Mhubiri, hubiri ukweli, hata kama unanyang'anya, hawakuletea zaka na sadaka, wanakutupa shimoni, hubiri ukweli. Na hiyo ndio kauli yangu mbio.
Amina. Amina. Amina.
Jamani, mimi sihitaji watu 500 au 20,000 eti tuhubiri ukweli. I just need even, yani ukinipa vijana kama 10 tu nikawaindoctrinate kwamba jamani tunaenda mbinguni, dunia yote naipindua siku moja.
Amina.
Mjumbe ana ujumbe na anafanana na, yani unasimama umenyooka.
Ujumbe.
Ndio ni ndio asubuhi na jioni ni ndio. Rangi za kinyonga ni za shetani. Mkristo kuwa na rangi moja. Wale wachungaji wanaofurahisha watu, eh? Yani naita church entertainers, wana maagizo kanisani, wanaolia amani amani wakati Mungu hajasema amani, wanapaswa kunyenyekeza mioyo yao mbele ya Mungu, wakiomba msamaha kwa kutokuwa na uaminifu kwao na kukosa kwao ujasiri wa maadili. Si kutokana na upendo kwa jirani yao kwamba wanalainisha ujumbe uliokabidhiwa kwao, lakini kwa sababu wao wamejikinai nafsini na kupenda anasa. Upendo wa kweli hutafuta kwanza heshima ya Mungu na wokovu kwa roho. Wale walio na upendo huu hawawezi kukwepa ukweli wa kujiokoa wenyewe kutokana na matokeo mabaya ya kuzungumza wazi. Wakati nafsi ziko hatarini, wachungaji wa Mungu hawatafikiria nafsi, lakini watasema neno waliopewa kusema, wakikataa kusingizia au kupunguza uovu. Patriarchs, Prophets and Kings, ukurasa 140 hadi 142. Mchungaji mwinjilisti, simamia ukweli, uache rangi za kinyonga, piga injili.
Amina.
Hii ndiyo injili. Yaani unaweza kukusanya watu 500 lakini ni shabaha yao na upate uvumao. Injili ya kweli mmoja tu, simama, hubiri ukweli, hata ukaitwa kwa rais, who is a president? Mimi hapa naposimama nataka niwaambie, si rais, si waziri, acha dhambi, acha usanii kituo.
Amina.
Maana miaka 10 hiyo ni bajeti yako, lakini Mungu hata hiyo miaka 10 hanayo. Mnyama anasema mwaka 25, 2025 wote wao wanakula meza ya Bwana. 2027 ndio mwisho wa miaka 6,000. 2028 mnyama anasema New World Order, dunia yote serikali moja. Tunafanya nini wachungaji? Tunafanya nini mapadri? Mnakuja kuacha mali zenu zote, yaani mtakutilizwa, eh? Mtakutilizwa bila kujiandaa. Niseme maneno haya, kusimama katika kutetea ukweli na haki wakati wengi wanatuacha, kupigana vita vya Bwana wakati mashujaa ni wachache. Huu ndio utakuwa mtihani wetu. Testimony for the Church Volume 5 kurasa 136. Hata sasa mashujaa ni wachache. Karibu hapa, eh? Kuna kitabu kipya chenye kichwa Badiliko la Kupokea Utatu kwa Waadventista, shilingi 5,000 tu. Soma mwenyewe Omega ya Uasi. Pia angalia tovuti yetu www.reformedremnants.org ili upakue ushahidi wa kutosha. Kwa hitaji la vitabu, vijitabu, vipeperushi, nipigie simu saa yoyote na nitakuletea.
Namba zangu za simu ni 0758 43 87 35. Airtel 0789 164 774. Tigo 0717 064 774. Nipende kutoa wito jamani, tunahitaji kuhubiri injili hii na tunahitaji tuwe na vijana wa kiume na kike kupiga tarumbeta ya ujumbe huu uende dunia yote, na hiki ndicho kilio kikuu. Mvua za masika ni hizi, mvua za masika ni kuacha dhambi.
Amina.
Wewe unatenda dhambi asubuhi ati yo Mungu tusaidie, tupe Roho Mtakatifu. Ah, Mungu hataleta Roho Mtakatifu mpaka amekoma kuacha dhambi. Si serikalini, si makanisani. Wewe padri, wewe mchungaji, kama unaenda kuanga Yerusalemu au Ikulu, sahau, mvua za masika haziwezi kuja. Tunachotakiwa ni kuacha dhambi. Sasa mtendakazi amestahili kupewa ujira wake. Luka mstari wa 10, sura ya 10 mstari wa 7. Ikiwa umeguswa na ujumbe huu, tuma sadaka yako au zaka yako kwa CRDB Benki. Jina la akaunti ni SDRR. Namba ya akaunti ni 0150 72 43 74 700. M-Pesa ni 0758 438 735. Wale wanaoniangalia wanaweza kuona hiyo kwenye skrini. Airtel Money 0789 164 774. Tigo Pesa ni 0717 064 774. Karibuni tena kesho jioni kwa ajili ya mwendelezo wa masomo yetu. Naomba tupige magoti hapo mlipo, na wengine ambao hawana nafasi nzuri ya kukaa, tutasimama hivyo hivyo na kuomba. Tuombe. Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, Mungu wa wote wenye mwili, unawajua wote ambao wanasikia ujumbe huu. Ninaomba hebu ukapate kuamsha hisia za kutafuta kweli ya milele, wakaweze kutafuta ukweli huu kama hazina iliyofichika, maana ujumbe huu hauhubiriwi popote. Tunaleta ujumbe huu ili kuandaa jeshi kubwa kwa ajili ya kusimama kwenye bahari ya kioo. Andaa maraisi, andaa mawaziri, andaa mapolisi, waache dhambi ili wakate shauri na kubatizwa kwa jina la Yesu hii saa 11 na kujiunga na kanisa la mwisho. Wote hebu waje wakate shauri, na hii ndiyo Injili. Tunaomba na kushukuru katika jina lake Yesu, amina.
Amina.
Tumeitwa wote tutengeneze mvinyo ya Babeli tuliyonyweshwa huko Babeli, baada ya SDA kuvamiwa na mafundisho ya kipagani. Njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma.
Kipi ulichokimbia Roma? Kipi unachofundisha leo ndugu? Mafundisho idara bima na msalaba, kanuni eiwa ina lesoni. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Siyo agizo la Yesu, siyo agizo la mitume, bali agizo la upapa. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Nini maana ya matengenezo? Ni kuinua nuru iliyokanyagwa na kutoa maonyo juu ya makanisa yaliyoacha ukweli na kuungana na ulimwengu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Njoni, njoni tujifunze pamoja, njoni tuyachunguze maandiko, njoni tuhubiri neno la Mungu. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka Roma. Mungu atafuta mashujaa hodari watakaosema dhambi za Babeli, wasimame kama Yeremia alisimamia neno. Wachungaji wa leo ni vibaraka wapakwa mafuta wa shetani, wameacha ukweli, wafundisha mapokeo toka